Wewe hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini.
Mficha maradhi,
Kifo umuumbua.
mficha maradhi.
Kifo umuumbua. Mimi naomba Soudy niwaambie kitu kimoja Watanzania.
Tumekumbuka kauli ya Wambea baada ya tuambie.
Kabisa. Kiukweli Soudy nimejifunza kitu kimoja katika maisha. Changamoto usifanye wewe ya kwako katika maisha.
Usife na changamoto yako.
Yaani usife na changamoto yako.
Usijifiche na changamoto yako.
Yaani speak out. Waambie kuna yuko mtu atakushika mkono. Soudy katika watu 10 wanakusema, Soudy yule kitu gani, mbea gani yule? Mbea wa kimataifa sio nini?
Sisi tunahitaji mtu mmoja tu.
Tunahitaji, hatutaji watu wengi, mtu mmoja akisema
Katika wale 100 anasema oh, Mwijaku sijui nini, Mwijaku hivi, Mwijaku, Mwijaku.
akitokea mmoja tu, nasimama na Mwijaku, nasimama na Soudy, anatutosha, anatutosha, tutaji wengi.
Inatosha. Yes, tutakwambia kwa nini tukajiita wazee wa Mbanga, kwa nini Tanzania ikatuita pia wazee wa Mbanga leo muda sio mrefu na kitiki cha blue chwa show namba 1.
Banga na kitiki cha blue pale. Tip.
Muda sio mrefu tutakwambia.
Tuje na Cholo kwanza. Cholo kama Cholo. Cholo.
Huyu ni mheshimiwa mtoa muita ambaye anaitaga express mara nyingi na anatiririka vitu vyake ambavyo anakuwa anataka kutiririka kutoka Songea. Kipaji kipya hiki hapa hiki tunakitambulisha kwa mara nyingine kwa Watanzania.
Amekuja kabisa. Na Cholo alipotoka Songea kuja Dar es Salaam alipata dili moja kubwa sana la kwanza. Aliperform, aliwa introduce kwenye stage kwenye show ya Nandy Weusi.
Weusi. Mchongo mzito mno.
Nilipenda sana ubunifu, nilipenda sana creativity ile.
Yaani na
Yaani imetengeneza heshima afu imeonyesha kuwa tunathamini ya kwetu.
talents.
Kwa hiyo mtu hata kama kokote ulipo, Cholo hajazaliwa Dar es Salaam, yani I'm sure ukifanya kitu kizuri utaonekana tu.
Ndio. Kaonekana kwenye show ya Weusi, amewatambulisha Weusi jukwaani.
She,
Sio mchezo, umepewa heshima kubwa sana Cholo, unalifahamu hilo?
Ndio nacho.
Ilikuwaje mpaka ukapewa ile nafasi?
ilikuwaje mpaka ukapata mchongo? Toa sauti Cholo.
Ile nafasi ya Weusi siku ile kwamba mimi ni mtu siku zote mtu wa oda, mimi namsikiliza meneja wangu ambaye ndo ananisimamia hadi kwa sasa. Kwa hiyo yeye ile issue ndo alitengeneza yeye. Mimi aliniambia tu Cholo, inabidi tufanye kitu fulani, Weusi anatuhitaji. Kabla ya Weusi utatangulia wewe, utafanya kitu fulani, afu watapanda wenyewe. Kwa hiyo mimi nikasema sawa, nikamtii, ndio nikafanya kile kitu nilichokifanya.
Mambo yakaenda.
Ndio.
Cholo, mimi nataka nijue kitu cha kwanza.
Bonge la shavu.
Wakati gani dunia, Tanzania dunia.
Tanzania imekuona pale, unajua. Dunia imekuona pale, macho ya watu yalikuwa pale.
Cholo, nataka kujua uligundua wakati gani uligundua kama Cholo sasa hivi mimi ni maarufu?
Ulipokutambulisha Joh Makini.
Cholo mimi sasa hivi ni star. Yaani wakati gani ulijigundua kama mimi Cholo nimeenda mjini? Wakati gani? Au klipu gani ilikutambulisha kwa kusema hapa mimi nimeenda mjini?
Ile clip ya kwanza ilikuwa
Cholo na mbwembwe.
ndugu waandishi wa habari,
Sawa nguvu.
nimeita hapa nataka niwaambie, mwambieni mama chanja kuchoma inauma tuletea kupaka.
Mwambieni baba chaja inauma.
Chanja kuchoma inauma tuletea kupaka.
Ya kupaka.
Nakumbuka hii hadi Mwana FA pia alienda nayo. Nafikiri hii ndio ilikutoa, si ndio?
Ndio, ndio.
Hii ndio ilikutoa.
Kujihusisha na mama tena unategemea nini tena?
Kujua siku zote mtu anajihusisha na mama, anayemshika mama katika maisha hajai kuanguka. Yaani ukiona na ukimdharau mama umepotea duniani.
Na mama ndo namba 1.
Mama ndio namba moja wetu, unataka nini?
Unategemea nini?
Kwa hiyo mipango yako Cholo, mimi nataka kujua. Sasa hivi umetoka Songea umekuja Dar, umekuja Dar ndio umekuja moja kwa moja Dar, au umekuja Dar kupiga tu mi interview yako fulani au mikataba yako fulani kisha unarudi kule au nini? Tuambie ujio wako wa Dar es Salaam.
Yani mimi ujio wangu wa Dar es Salaam kwamba nikishirikiana na meneja wangu kadhaa kwamba tumekuja Dar es Salaam kutafuta riziki. Kwa hiyo kama ikitokea mtu atatusupport, atatudhamini kwamba matarajio yetu Dar es Salaam ndio makazi yetu. Kama Songea kwenda tu kusalimia na kurudi Dar es Salaam.
Hii utakukimbia Songea mzee baba.
Tutakuwa naenda kusalimia na kurudi.
Lakini mzigo unataka uweke hapa mjini kwanza.
Maisha yangu nataka yawe Dar es Salaam.
Sawa sawa. Na wewe unaweza tayari ushaonyesha kile ambacho uko nacho kizito.
Mji ushauweza kwa sababu na Soudy nikwambie tu, mji hautaki vitu vikubwa. Yaani kuna watu wanafikiria makaratasi 20 anaandika. Mji tafuta upenyo mdogo. Yaani tafuta njia yako tu, pap unaondoka.
Unapenya nayo.
Ukiacha hilo. Tuliona hapa katikati uliposti unasema umaarufu kidogo watu wameanza kuniroga.
Kuniloga.
Ilikuwaje mpaka ukasema hivi?
Ile ilikuwa baada ile siku moja nimekaa, yani nilikuwa ofisini, manake Kabla kuja Dar kule Songea tulikuwa na tabia kwamba huyu meneja wangu kidogo ni mtu kidogo busy busy, kwa hiyo alikuwa ananiachia program. Cholo hiki na hiki, hiki na hiki pitia, usikae hivi hivi. Kwa hiyo alikuwa ananifungia, ninajifungia kabisa ndani. Ile siku nimekula ugali wa mchana, naendelea na mazoezi yangu, kuna kitu tulikuwa tunakitaka kukiandaa ili tukitoe. Nilikuwa naendelea na mazoezi yangu, ghafla naona hali kidogo inabadilika. Ile nikajua ba itaacha kidogo. Si jinsi ninavyoendelea kukaa naona hali yangu jinsi inabadilika, naona vinapanda juu, nikaona hapa hivi kidogo.
Vitu vinapanda juu.
Vinaondoka.
Nikajua, nikaona hapa hivi
Ukipekua hivi, pekechu
Hamna kitu.
hamna kitu, hamna kitu.
hamna kitu.
Nikaona hapa hivi hali leo ishanishinda.
Kuna mkono wa mtu hapa.
Kuna mkono wa mtu ile umaarufu kidogo ashaanza kuniloga. Kwa nilichokifanya kwamba nikatoka pale nikampigia simu baba, baba maana anaelewa hali yangu. Nikamwambia baba, mimi na hali na hii na hii na hii. Akaniambia sawa, chukua boda njoo nyumbani tukaange tuende hospitali. Namshukuru Mungu kwamba ile hata kufika hospitali bado nikawa siwezi hata ile kutembea, siwezi yani nimezidiwa.
Ukijisachi hamna kitu.
Yani nikijisearch hamna kitu. Pale nashukuru Mungu ile kwamba na kazi zangu nilikuwa zishaanza kuonekana. Ilikuwa hospitali moja inaitwa Mwema. Pale nilipofika pale wafu naona mimi Cholo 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 Cholo, ndugu waandishi wa habari, ndugu waandishi wa habari. Imbidi kodi taxi. Pale pale ambulance ghafla ikapigwa simu, ilikuwa hospitali ya mkoa, ikaja haraka, nikachukuliwa pale nikapelekwa hospitali ya mkoa. Ile hospitali ya mkoa alisimamia kila kitu wala wa Mji Mwema. Nilipofika pale moja kwa moja nikapewa kitanda, nikaanza matibabu.
Umeona? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ukala faida ya umaarufu. Kwa mara ya kwanza
Ndugu waandishi wa habari,
Ndio, ndio, ndio.
imekutoa sehemu nzito.
safari hiyo.
Na kila tukiona tunakuona upo na management yako na umekuwa ukimtaja sana. Kwanza I'm so proud of you na kupongeza, na ujaribu, hujawahi kusema tu kila ukisema meneja wangu ndo anachonga hiki, meneja yako. Meneja yako yeye anafanya shughuli gani? Au ni ya kwako tu?
Mimi meneja yangu labda tuseme kuna yeye huwa tuseme kama kameramani fulani hivyo. Huwa kuna vishughuli kule nyumbani Songea, huwa anaenda kuvirekodi rekodi na anatupa, yani tuseme kadhaa, yani sijui nitumie lugha gani, ndio shughuli zake, anatupa pale habari hivi na
Ndo shughuli zao.
Wanaitwa Kazawa?
vile.
Kazawa TV.
Yeye anaitwa Kazawa TV.
Kwa hiyo naye ndo akakupa mchongo au mwenyewe ulikuja nao mchongo?
Na
Yeye ndo alinitafuta. Aliniambia Nasoro, mimi naona wewe una kitu fulani. Kwa hiyo hicho kitu tukifanye, maana ilikuwa mwezi wa kwanza, maana huyu ndugu waandishi habari sio sasa hivi mkimjua kwanza sasa hivi hapana. Kwanza mwezi wa kwanza, ila kutokana tulijitegea target kabisa, tungija kwenye game tusije na kupotea. Tuje tufanye kazi. Hii ndio yani kwamba hii comedian ndio hiyo kwamba kama maisha yetu. Kwa hiyo pale tangia mwezi wa kwanza alivyonipa ile habari nikasema sawa. Kwa hiyo nikawa msubiria, akaniambia mimi sasa niko vifaa sina, ila nikivipata nitakustua. Nikamwambia sawa. Siku moja ile nakumbuka mwezi wa 8 ilikuwa tarehe 13. Akanipigia simu, Nasoro upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Una shughuli gani? Nikamwambia na shughuli za ila haitachukua muda mrefu tutakuwa nishamaliza. Akaniambia sawa, ukimaliza njoo nyumbani. Nikamwambia haina shida. Yani nilikuwa sielewi ananiitia niende kufanya nini. Sawa, ameita nyumbani kwake na yani kitu ambacho nachoenda kukifanya kuniambia, yani alifanya kama surprise fulani. Nilipofika pale akaniambia Nasoro, nilikuwa nakwambia inabidi tufanye kazi fulani. Kwa hiyo leo siku ile imefika, inabidi tuanze. Sasa nikifikiria sijawahi yani ile kufanya hata siku moja, afu ndo ghafla tu inanikuta. Nikaona yeye, nikamtanguliza Mungu mbele, nikasema kwa vile ndo kazi nilikuwa naisubiria siku zote, ibidi nikafanye. Ndio ile nakumbuka clip yangu ile ya kwanza ilikuwa, ndugu waandishi habari, nimeita hapa nataka niwaambie mwambieni mama chanjo ya kuchoma inauma, atuletea kupaka. Ile.
Watu wakatiririka moja kwa moja mpaka mjini.
Na safari hiyo moja kwa moja. Hivi fans wako ni ulivyochunguza ni wa kike zaidi au wa kiume zaidi?
Mimi nikasema wote wote. Kwamba wote wanaume, wanawake wote yani.
Lakini shemela yetu anasemaje?
Hayupo.
Hauna mtu, hauna mwanamke?
Ha?
Hayupo.
Acha uongo bwana wewe, acha uongo.
Wewe Ida Salamu wewe, Ida Salamu wewe.
Tema mate chini.
Wewe unamjua WEMA Sepetu wewe?
Namjua, yani sinamuona ndio ile kwamba
Unamjua WEMA Sepetu wewe?
namuona kwenye video.
Wewe unamjua Hamisa Mobetto wewe?
Namuona kwenye video.
Eh? Hujawahi kukutana naye hivi?
Sijawahi kukutana naye.
Na siku ukikutana naye itakuwaje?
Si fresh kama nilivyokutana na Mwijaku na Sudi hapa.
Kwa utakaza tu.
Ai itakaza tu.
Utakaza vipi yani?
Yaani kwamba kitu ambacho Watanzania wanatakiwa kujua kwamba mimi Cholo na uongozi wangu wa kadhaa ni meneja wangu ananisimamia, tumejipanga kitu kimoja kwamba Tusije kwenye game afu baadaye kina Sudi watusahau.
Au ilaini.
Hapana. Yaani sisi tuvo tumejipanga, hii ndio yani ndio tumefika, ni Cholo anataka mtambue sio Tanzania. Yaani Afrika nzima ni waitambue Cholo kadhaa, ni ndio hivyo ndio kitu ambacho tulichokijipanga. Kwa hiyo ili tu maintain huku lazima kimoja tukiache. Wanawake kwa sasa watatulia, wasubiri kwanza.
Cholo bwana, yani kazunguka hivi unakutana na Mobeto hapo utamwambia nini?
Lazima.
Mko mtu mbili tu.
Yani
Mobeto huyu pupa.
Alafu taa imezimwa cha.
sasa unajua tena kuna muda mwingine kama wewe umeweka kitu fulani, mimi kitu fulani lazima nitimize.
Wewe ndio umekutana naye na taa imezimwa, mpo wawili tumefungiwa.
Mobeto huyu hapa huyu.
Mobeto huyu hapa.
Kitu cha mtu.
Na mtoto alivyokuwa laini yule. Ukimgusa hivi laini kama keki.
Taa imezima cha.
Nini kwamba tuseme malengo kwanza. Mimi malengo yangu ya kisheria
Oh.
Ndio uko naye, utamwambia malengo gani? Ndio uko naye sasa. Yaani wewe uko naye mtoto ndio anakupeti peti, malengo gani utamwambia?
Nishajua domo zege.
So domo zege.
Domo zege.
Domo zege.
Hapana.
Domo zege.
Domo zege Cholo.
Tuambie
Hapana, hapana.
Hapa yupo.
utamwambia. Unaogopa.
Unabwabwaja hivi pa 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 pa.
Hapana, hapana.
Angekuwepo je?
Hapana.
Utamwambia nini? Tuambie sasa utamwambia nini?
Utamwambia nini?
Mimi nikikutana nao kwanza, cha kwanza tafurahi kukutana naye. Ila cha pili taomba tu tuwe na ule ujirani wa kawaida, ila sio mahusiano.
Wewe Cholo, wewe Cholo, wewe unamjua Hamisa Mobeto wewe?
Domo zege.
Domo zege.
Domo zege.
Wewe unamjua Hamisa wewe? Wewe unamjua Wema wewe? Wewe unamjua Irene Uwoya wewe?
Sasa wewe
Eti marafiki tu. Subutu. Wewe urafiki utaanza wapi? All in all, mwisho mwisho kwa sisi tunakupongeza sana Cholo.
Kwa hatua ambayo umeipiga.
Umefikia kwa kiukweli sisi tuko nyuma yako. Toka siku ya kwanza producer yetu Prof Paparazzi alijaribu kukucheki, tukasema huyu mtu tukiwa naye itakuwa vizuri.
Yep. Tukafanya video call nakumbuka.
ndio nakumbuka.
Sisi tunakusupport sana, tuko nyuma yako. Tuna push sana vitu vyako. Mungu akusaidie ufikie malengo yako, wewe na timu yako.
Yep.
Kikubwa sisi tunakuhusia tu. Mwenyewe una msimamo wako na mipango yako, simamia. Sisi bosi wetu hapa na kaida moja ya kusema focus, focus, focus.
Focus, focus.
Yaani usije mbeleni ukaanza kubadilisha njia. Focus kwa kile unachokiamini. Unataka kujulikana Afrika, unataka kujulikana duniani, basi focus kwenye kuhakikisha kuwa Cholo brand inafika mbali.
Kabisa. Na kama upcoming comedian una face challenge zipi? Changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto kwa sasa labda tuseme masuala ya kipato ni udhamini ile bado hatujapata, maana sisi wenyewe bado sponsor kwa saizi ama no, yani wa kutudhamini kwamba mimi namdhamini Cholo na uongozi wake kwamba malazi ataishi kwangu hivi na hivi, nataka labda kwa kitu fulani, labda nataka nimweke kwenye tangazo la asasi ama udhamini wa nini kwenye makampuni nini, ndio.
Mtafuta sponsor. Sponsor nini sasa? Nasaka inakuwa sio, inakuwa ni mdhamini au anakuwa ni mtu wa kuweka hela kwenye content zao.
Au huyu anataka kuweka ile kwenye project yake.
Sawa sawa.
Kabisa.
Basi wamesikia kipindi hiki kinatazamwa na maafisa masoko wengi na wafanyabiashara wengi, watu na makampuni ni wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukamtumia Cholo na Kazawa TV katika shughuli zako zozote zile za matangazo ya kibiashara. Umeona kazi za film directors, jamani, kichwa kipo hapa.
Mtitu, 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 Mtitu.
Director Mtitu.
Mtitu ana movie kabisa.
Director Mtitu wiki hii amesherehekea birthday yake. Kwenye kusherehekea birthday yake yeye basi aendelee kutoa mashavu kama anavyotoaga mashavu.
Basi Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga.
Asante.
Yes, kwa hiyo Director Mtitu na madirector wengine, angalieni kipaji hiki hapa cha Cholo, ana uwezo wa kufanya vitu vingi.
Asante sana.
Na Cholo, changamka, mji huu una mambo mengi.
Mji wa moto huu. Ukichangamka kama hivi umekuja, nimependa unavyojitoa. Ukichangamka huwezi kufeli. Wengine sisi tumetoka Kigoma, hatuna ndugu hapa.
Piteni kwenye hizo biashara, ombeni kufanya matangazo na kwa yes, na malipo mtapewa.
Uko na meneja yako, gonga gonga, omba matangazo. Bwana, mpaka wakati mwingine na Cholo kama Cholo.